Rais Erdogan wa Uturuki asema hakuna tofauti kati ya Hitler na Netanyahu. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema hakuna tofauti kati ya kile waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu anakifanya katika mashambulizi ya miezi kadhaa sasa huko Gaza na kile kiongozi wa Nazi Adolf Hitler alikifanya miongo kadhaa iliyopita. Akihutubia Jumatano katika hafla ya utoaji tuzo ya sayansi iliyofanyika mjini Ankara, Erdogan alimhutubu Netanyahu kwa kumuuliza, hivi wewe Netanyahu unatofautianaje na Hitler? Watatufanya tufikirie kuwa uovu wa Hitler ni mdogo zaidi. Lakini je, kuna chochote anachofanya Netanyahu ambacho ni kidogo kuliko Hitler? Hapana. Rais wa Uturuki amelinganisha jinsi wanavyotendewa duniani kote wasomi wanaothubutu kukemea ukandamizaji na mateso yanayofanywa leo na yaliyofanywa katika Ujerumani ya Nazi miaka 80 iliyopita. Anasema kugeuzwa mbuzi wa kafara kumeanzishwa dhidi ya mtu yeyote anayekosoa Israeli, ikiwa ni pamoja na wanachuo katika taasisi nyingi za kimataifa za elimu. Amebainisha kuwa wasomi nchini Marekani na kwingineko wanafukuzwa kazi na kulaumiwa kwa kuwatetea Wapalestina na pia kukabiliwa na mashinikizo na vitisho sawa na wale waliowatetea Wayahudi miongo kadhaa iliyopita. Katika hotuba yake hiyo, Rais wa Uturuki ameeleza kuwa kuanzia Baraza la Usalama la Umoja Mataifa hadi mashirika ya habari, Umoja wa Ulaya mpaka makundi ya waandishi wa habari pamoja na asasi zote zinazotumika kama vinara wa demokrasia zimefeli katika kukabiliana na mashambulio ya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Gaza. Ameendelea kueleza kwamba si mashirika kimataifa pekee, lakini hata vyuo vikuu vinavyotajika vya Magharibi vimefeli katika mtihani wa suala la Gaza. Hivi unaweza kufikiria marais wa vyuo vikuu wanahojiwa na kuwajibishwa katika Congress kwa sababu tu wanatetea haki za watoto, wanawake na raia? Amehoji Erdogan, akimaanisha marais wa vyuo vikuu vya Harvard, Pennsylvania na MIT ambao mnamo Disemba 5 walifikishwa mbele ya bunge la Marekani ili kusailiwa kuhusiana na tuhuma za kuwepo uenezaji chuki dhidi ya Uyahudi kwenye vyuo vikuu hivyo. Rais wa Uturuki amesema ukosoaji mdogo kabisa unaofanywa hata ndani ya mipaka ya sheria na demokrasia unakandamizwa kwa kibandiko chapa ya chuki dhidi ya Wayahudi na unachukuliwa kuwa ni kosa la jinai. Aidha, amekiri kuwa licha ya juhudi za kidiplomasia zilizofanywa na nchi zenye dhamiri kama Uturuki, kwa bahati mbaya imeshindikana hadi sasa kuzuia mauaji ya mamia ya watu wanaouawa kila siku huko ukanda wa Gaza. Duru rasmi za Palestina zimetangaza kuwa hadi sasa Wapalestina zaidi ya 21,000 wameuawa shahidi kutokana na mashambulio ya kinyama yanayoendelea kufanywa na jeshi la kigaidi la utawala dhalimu wa Kizayuni wa Israeli. Kwingineko, WHO ambalo ni shirika la afya ulimwenguni linasema dunia ichukue hatua za dharura kuzuia maafa zaidi huko Gaza. Shirika la afya ulimwenguni WHO kwa mara nyingine tena limeeleza wasiwasi wake kuhusu hali ya kutisha kibinadamu katika ukanda wa Gaza na kusisitiza kuwa jamii ya kimataifa ina wajibu wa kuchukua hatua za dharura za kukomesha maafa ya kibinadamu yanayowakabili wa Palestina ukanda huo. Richard Pepcon, mwakilishi wa WHO katika maeneo ya ukanda wa Gaza na ukingo magharibi wa mto Jordan, amesema Gaza halifai kuendelea kupoteza hospitali zaidi. Amesema hospitali 21 hazifanyi kazi kabisa katika ukanda wa Gaza na kwamba 2 pekee ndizo zinazofanya kazi kwa kiwango cha chini, huku 13 zikitoa huduma kwa kiwango cha wastani. Richard ameeleza bayana kuwa shirika la afya ulimwenguni linafanya jitihada za kuimarisha na kupanua mfumo wa afya unaofanya kazi kwa sasa Gaza. Afisa huyo WHO amesema makumi ya maelfu ya Palestina wanaendelea kuyakimbia maeneo ya katikati mwa Gaza na mji wa Khan Yunis wakihofiwa kuuawa na mabomu ya utawala wa Kizayuni. Naye mratibu wa timu za matibabu ya dharura WHO Sean Casey, ambaye karibuni alizitembelea hospitali kadhaa katikati mwa Gaza, amesema damu zimetapakaa kila mahali katika hospitali za eneo hilo na kwamba alichokiona huko ni mito ya damu na chinja chinja ya binadamu. Ameongeza kuwa takriban huduma zote za afya zimesimama, ama kwa sababu ya kuharibiwa vifaa au kwa sababu wafanyakazi wamelazimika kukimbia au kwa dawa zimekwisha na kadhalika. Wazayuni wakiri kushindwa katika vita vya Gaza. Kuchukua muda mrefu vita vya Gaza kumewafanya baadhi ya Wazayuni kukiri kushindwa utawala ghasibu wa Israeli katika vita vyake vya jinai huko Gaza. Dan Halutz, mkuu wa zamani wa jeshi la Israeli, amesema kwamba Wazayuni wameshindwa vita na mafanikio na ushindi pekee ambao unaweza kupatikana kutokana na vita hivyo ni kujiondoa Benjamin Netanyahu madarakani. Avor Shalam, mkuu wa kamati ya mambo ya nje na usalama katika duru iliyopita ya bunge la Kizayuni, pia amekiri kuwa Israeli haina uwezo wa kuiangamiza Hamas. Lakini swali muhimu ni kuwa je, ni dalili zipi zinazoonyesha kushindwa utawala wa Kizayuni katika vita vya Gaza? Ishara ya kwanza ni kuchukua muda mrefu vita hivyo. Hadi sasa ni siku 82 zimepita tokea vita vilipoanza na haijulikani vitadumu kwa muda gani. Baada ya intifadha ya pili, mapigano ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina yaliyochukua muda mrefu yalikuwa ni ya siku 51 ambayo yalijiri mwaka 2014. Kurefuka vita vya hivi sasa kumekuja katika hali ambayo mapigano hayo hayana uwiano wa nguvu, yaani utawala wa Kizayuni unazana na nguvu kubwa zaidi ya kijeshi ukilinganishwa na Hamas. Pamoja na hayo, lakini hadi sasa baada ya kupita siku 82 za vita, utawala huu wa Kizayuni bado haujafika malengo yake ya kijeshi. Dalili ya pili ni idadi ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni walioangamizwa, kujeruhiwa au wasiojulikana waliko. Kwa mujibu wa Dan Halutz, mkuu wa zamani wa jeshi la Israeli, hadi sasa zaidi ya askari jeshi 1300 wameangamia na 2400 kutekwa nyara. Kwa mujibu wa Halutz, hadi sasa kuna zaidi ya watu 1300 waliouawa na 2400 waliotekwa nyara, na baadhi yao wameachiliwa huru. Mbali na hayo, hatupaswi kusahau kwamba ndani ya Israeli kuna zaidi ya wakimbizi 200,000 waliolazimika kuhama makazi yao. Anasema kwa kuzingatia hali hiyo, ushindi pekee unaoweza kupatikana ni kumwondoa waziri mkuu madarakani. Dalili ya tatu ni kushindwa utawala wa Kizayuni kufikia lengo lake la kuiangamiza Hamas. Mwanzoni mwa vita, utawala wa Kizayuni ulitangaza rasmi kuiangamiza Hamas kuwa moja malengo yake makuu. Hata hivyo, sio tu kwamba Hamas haijaangamizwa, bali Wazayuni wenyewe wanakiri kwamba Hamas haiwezi kuangamizwa. Ishak Brik, meja jenerali wa jeshi la akiba wa utawala wa Kizayuni, pamoja na kusifu uwezo wa mahandaki ya Hamas, amesema msiyaamini maneno ya jeshi na wachambuzi wa Israeli. Hakuna uwezekano wa kuyaharibu mahandaki ya Hamas. Idadi ya wanamapambano wa Hamas waliouawa ni ndogo sana. Ishak Brik ameendelea kusema, kuharibu mashimo na mahandaki ya Hamas kutachukua miaka mingi na kusababisha vifo zaidi vya askari wa Israeli. Makamanda wanaopigana Gaza wanasema hakuna kizingiti cha kuizuia Hamas isikarabati vikosi vyake. Dalili ya nne ya kushindwa utawala Kizayuni katika vita vya Gaza ni kushadidi mvutano ndani ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Baadhi ya Wazayuni wanaonya kwamba hitilafu hizo za ndani zinaweza hata kusababisha migogoro mikubwa ya ndani katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Dan Halutz, mkuu wa zamani wa jeshi la Israeli, ameonya kuhusiana na suala hilo na kusema Israeli ipo katika hatari ya kuingia kwenye vita vya mitaani ambapo upande mmoja utakuwa ni wa wanamgambo wa Ben Gvir, waziri wa usalama wa ndani wa utawala Kizayuni. Kukiri wazi baadhi ya Wazayuni kuhusu kushindwa jeshi la utawala gasibu wa Kizayuni katika kukabiliana na Wapalestina na hasa wapiganaji wa Hamas kunaonyesha wazi kuwa hata mabadiliko ya madaraka katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu yatakuwa kwa manufaa ya Wapalestina na kuwa kuanzia sasa Israeli inapaswa kutazama upya sera zake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, mukawama wa Iraq wameshambulia maeneo muhimu ya Israeli kwenye miinuko ya Golani ya Syria. Mukawama wa Kiislamu wa Iraq wamefanya mashambulizi mawili tofauti dhidi ya vituo nyeti na muhimu vya utawala wa Kizayuni Israeli katika miinuko ya Golani ya Syria inayokaliwa kwa mabavu na kaskazini mwa Iraq katika eneo la Kurdistan. Katika taarifa iliyotolewa leo, kundi la mukawama wa Kiislamu limetangaza kuwa limefanya operation dhidi ya sehemu nyeti na muhimu kusini mwa kitongoji cha Wazayuni cha Eliad kilichoko kwenye miinuko ya Golani ya Syria inayokaliwa kwa mabavu. Baadhi ya ripoti zinasema kituo cha ndege zisizo na rubani za Israeli zililengwa katika shambulio hilo. Mukawama wa Iraq ambao uko chini ya mwamvuli wa makundi ya kupambana na ugaidi umefafanua kuwa umefanya shambulio hilo kwa kutumia silaha mwafaka katika kuunga mkono ukanda wa Gaza ambao kwa siku 82 sasa unahimili vita vya mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Israeli. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa ndege isiyo na rubani aina ya kamikaze iligonga jengo moja lililoko kusini mwa Golan. Chaneli ya 12 ya Israeli imedai kuwa iwapo itathibitishwa kwamba operesheni hiyo ya ndege zisizo na rubani imetekelezwa kutokea Syria.
Itakuwa ni mara ya kwanza kufanywa shambulio la aina hiyo tangu vilipoanza vita vya Gaza. Kundi hilo la mukawama wa Kiislamu la Iraq limesema limekilenga pia kituo cha ufundi na ujasusi cha utawala wa Kizayuni kaskazini mashariki mwa Erbil, mji mkuu wa eneo la Kurdistan kaskazini mwa Iraq. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.